Ndio.
Kilichoniuma zaidi babangu ni kipigo. Mimi nikienda kwa wazazi wake wanachonijibu au mawifi zangu wanakuambia kwani tatizo nini uli kaka yetu kuwa na mwanamke mwingine hilo tatizo. Baba, inaniuma sana.
Ndio.
Ukiniangalia na watoto wadogo wengine wakwenda shule, hata 200 ya shule inawashinda kweli babangu. Mume anauma sana jamani.
Pole sana, pole sana mama, pole sana.
Baba, nimevumilia mpaka kufikia hatua hii, mpaka nimeamua kufanya tukio hili, limeniuma na limeniumiza sana. Nimeteseka babangu. Mwanaume ni mtu akipigwa kila siku mpaka natoka mialama kama hivi baba, kweli.
Pole sana. Pole pole sana.
Maumivu mimi niliyoyapitia, acha naye sasa yapitie, aone kwamba mimi nilikuwa na uchungu kiasi gani kipindi namwambia achane na mume wangu. Sawa. Kwa hiyo babangu, kwenye tatizo langu sijapata msaada kokote, na ndio maana nikaamua kufanya kitu kama hichi.
Na mwanaume amewahi kuacha matumizi nyumbani hata siku moja au ndo hivyo tu alikuwa akiondoka ameondoka?
Yaani baba, ingekuwa naacha matumizi na kutujali, sidhani kama ningekuwa na roho ngumu kama hivyo kufanya hiko kitu. Yaani baba, hakuna matumizi. Unapomba matumizi unaambulia kipigo. Hakuna matumizi wala nini.
Vipi watoto shule?
Watoto wa shule muda mwingine mpaka wanakosa kufanya mitihani, hela hamna. Na mpaka wamenikuta nachambua vikuni hivyo, muda mwingine napika mimi kwenye kuni. Baba, tupo mjini, mtu unatumia kuni kweli?
Hapana.
Ndio hivyo babangu.
Kwa hiyo wanafunzi, watoto hapana kujali, wewe mwenyewe hamna kujali.
Yaani baba hajali chochote kinachohusu mimi na watoto, hajali. Yeye anachojali huko kwa mwanamke wa nje. Kwangu mimi hajali hata kidogo, wala kusema acha shilingi 100 kwa bahati mbaya hakuna.
Ndio.
Na unapouliza ndio hivyo, unaambulia matatizo.
Na ndugu wanasemaje, ndugu upande wa mwanaume?
Ndugu pande wa mwanaume hawana msaada wote. Zaidi tu wanaongea maneno wanayojua wao. Sawa, nilienda kwa wazazi wake, hakuna msaada. Kwa mawifi ndo kwanza ananitupia maneno ambayo yasioeleweka, kwamba mimi naumia kitu gani, kwamba yeye yupo na huyo mwanamke. Kwa hiyo hakuna msaada babangu.
Hamna msaada wote. Kwa hiyo watoto wenyewe saizi wanaendeleaje?
Watoto wanaendelea vizuri baba, ndio hivyo najihusisha na vibiashara vidogo vidogo. Tunaishi hivyo hivyo kinyonge.
Biashara gani unafanya saizi?
Napika mandazi.
Kwa hiyo unauza mwenyewe?
Nauza mwenyewe baba.
Na hayo ndio yanayolisha familia na kusomesha watoto au?
Tunachokipata tunakula mlo wetu mmoja, tukipata hata vimchicha na unga nusu basi tunaishi.
Na watoto wamezoea.
Washazoea hiyo hali.
Aisee, pole sana mama.
Shapoa mwanangu.
Ndio. Na kuhusu habari ya nyumba, kodi na nini?
Yote ndio hivyo ajali baba, tuna meki meki hivyo hivyo, tukipata 200 tunaficha, tukipata hivyo. Yaani kwa kifupi hajali chochote.
Haoni aibu kuingia nyumba ambayo imelipwa kodi na mwanamke?
Haoni aibu, na ukiongea ndo unaambulia hivyo matusi au kupigwa.
Matusi au kupigwa. Hii mbona ni hatari sana.
Hatari sio kidogo mwanangu.
Ndio. Kwa hiyo hiyo ndio ikakupa uchungu wa wewe kwenda kufanya maajabu zaidi.
Sana, imenipa uchungu maana nimewaza mpaka nimewazua. Sipati msaada pande zote mbili, sipati msaada. Kwa hiyo nimeona hiyo ndio njia nafuu.
Na yeye mume wako anafanya kazi gani?
Yeye ni dereva.
Dereva.
Dereva daladala.
Hapa hapa mjini. Dereva anapata pesa lakini.
Sana baba. Hela anapata vizuri tu. Anapata vizuri sana. Hela ndio hivyo tamaa.
Si. Mtazamaji, kama unavyoona ni issue ya kusikitisha sana. Mama ameamua kufanya tukio moja hatari sana mtaani. Kumbe nyuma ya tukio kuna sababu kubwa sana zilizosababisha mama ashikwe na uchungu wa kuweza kufanya kitu kama hiki. Lakini mama yangu anasema uvumilivu unalipa. Wewe kwa nini ulishindwa kuwa mvumilivu?
Sio kwa kuvumilia huko babangu. Kutokana na maisha na mume wangu tumeanzia maisha ya chini.
Sawa, shida na raha mpaka tunafikia hivi, tushakuwa wakubwa sasa, tuna watoto. Baadaye mtu anakusaliti mwishoni, matumizi hakuna, ndani heka heka, vurugu mechi. Kiukweli uvumilivu umenishinda.
Hayo ni majaribu, huwezi jua Mungu amekupitisha kwenye majaribu, labda kuna mlango wa kutokea.
Kwa kweli mlango wa kutokea mimi kwangu ulikuwa mgumu, maana ule mlango ulikuwa na geti na isi sio ambao.
I say, naona imani ilikuondoka kabisa, yani ukaamua kuna.
Kwa kweli baba, imani mimi muda huo nikawa sina kabisa, maana nimelia, nimevumilia baba, uchungu mpaka umenifikia hapa. Kwa kweli kama ilo jaribu lina mlango, mimi huo mlango ulikuwa wa shaba.
Ndio. Na kuhusu msamaha vipi? Maana mwenzio anateseka sana saizi.
Yaani kiukweli acha tu ateseke. Kama mimi nilivyoteseka, acha naye ateseke. Alafu mbona adhabu ndogo sana hiyo baba?
Ndogo. Hawezi kutembea saizi.
Atatembea tu. Maziwa manne baba. Una busti la huku, una busti la huku, anatembea.
Na yote anafanya kazi.
Yanafanya kazi.
Bana, kiuhalisia ni tukio moja baya sana, baya sana. Ila bado mama amegoma kutoa msamaha, maana ni issue ambayo anasema anaumia sana. Panapo majaliwa tutakujuza nini kinachoendelea juu ya tukio kubwa kama hili. Asante.